الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. لقد جلست أمامكم ولست بخيركم بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله. Ndugu zangu, nimekuja tena kwa mara nyingine mbele yenu sawa bin sawia, ikiwa ni siku ya Jumatatu min Rabiul Awwal mfungo 6, na ni siku ambayo alizaliwa kiongozi wetu, mwalimu wetu, mpenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Japokuwa pia ndio siku alokufa. Alizaliwa 12 asubuhi na wakati wa kufa sala yake ya mwisho ni sala ya alfajiri. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutakuja kukutana naye akiwa anatusubiri, watoto wake, wafuasi wake. Mwenyezi Mungu tunamuomba akituletea umauti, atuletee umauti ambao ameturuzuku shahada na toba kabla ya hayo mauti yenyewe. Na tunamuomba akubali kichache katika matendo yetu, na kwa hakika kabisa tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe pale tunapoteleza, na tuchunge chunge asituachie za uhila na ujanja wa ibilisi, na zidia hasa hizi siku za mwisho hizi. Hasa hizi siku za mwisho maelfu kwa mamia wanakufa bila ya dini. Kila uchao watu huelekea katika mashimo ya moto wa Jahannam kwa sababu ya kukithiri vifo vibaya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama hatuna matendo tuliyoyafanya ya maana ya kumridhisha, basi iwe hata haya maneno tu tunayoyasema atuhifadhi kwayo, ili atupe mwisho ulo kwa mwema. Na cheza utakavyocheza mpira, lakini muombe Mwenyezi Mungu ile penalty ya mwisho usikose, ufunge goli. Fanya utakayoyafanya, penalty ya mwisho ya uhai uondoke vizuri, kifo chako iwe ni sababu ya hidayah. Na baada ya kuyasema hayo, niwape moyo baadhi ya watu. Kam minan nasi malayin, wangapi katika watu wengi, matu min ghairi illa, wamekufa hata mafua hawana, fajatan tu. Yuko mzee mmoja aliwaamsha watoto wake wakaswali alfajiri. Basi alivyoamsha, mmoja wao akawa ameinama chini hivi baada ya kutoka nje. Mzee anamkaripia, ambia, wewe vipi bwana, hujamaliza usingizi kitandani tu? Kana kumwamsha, kumbe kisha kufa wajuzi kabisa, wajuzi kabisa. Kwa hiyo katika watu wangapi? Wengi tu, matu min ghairi illa, wamekufa bila ya kuumwa. Na ni wangapi wameumwa tukatarajia kuondoka, lakini wakaishi. Hili lilithibiti tokea zama za Mtume Muhammad. Introduction fupi, sina mawaidha, lakini naongelea ugonjwa. Kwa hiyo kama nazungumzia ugonjwa, sambamba na yote hayo nifanye targhibu kwa wale wanaoumwa sana, Wasione mtu kwamba akiumwa ndo afa. Lakini pia zisikughuri na wewe siha ulizokuwa nazo. Mmoja asema wala yal'abanna bika amalu tawilu, umri usikuchezee ukahisi mimi nakufa nimefanyaje. Hata wazima wanakufa. Na wala ujana usikuoneshe, hata vijana watoto wafa watoto, inatokea hii mara nyingi. Angalia pale Maka siku hizo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuja hija pale, hajjatul wadaa, hija yake ya mwisho, kwamba baada ya hija hiyo hajawahipo kuhiji tena. Sasa Mtume wa Allah akamtembelea mtu mmoja sahaba anaitwa Saad bin Abi Waqqas, bila shaka ni mjomba wake yule. Mwenyewe anasema yauduni Rasulullah ama hajatul wada qad balagha bi min alwaj'i, alinitembelea Mtume kuja kunikagua kama mgonjwa. Hija ile mimi nilikuwa naumwa na nimekata tamaa namna vile nilivyokuwa nikiumwa, hata pale niko Maka lakini sijathubutu kwenda kusimama pale Arafa. Nikamwambia qad balagha bi min alwaj'i, Mtume mimi naumwa, wa ana dhu malin, lakini pia nina hela, wala yarithuni illa binatuli, hata mrithi sina, ni binti tu, nipe fatwa nitoe nini katika Uislamu. Lakini Mtume alimwambia, alimpa bishara, mgonjwa atamzika mzima, mzima atazikwa na mgonjwa. Walaallaka tukhlaf, alimwambia maneno hayo, hata yantafi'a bika aqwaman wa yadhurru bika akharin, Allahumma Allahumma amdhi ashabihim ashab hijratahum wala tarudduhum ala aqabihim. Imeeleza katika riadha pale. Yani yule bwana alimaanisha anakufa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kweli hutofanya hijra, lakini kubakia kwako Maka watu watanufaika na wewe, kubakia kwako Maka na wengine watadhurika. Akamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda zake Madina. Mtume kufika Madina anaanza kushika kichwa, mishipa ya kichwa ikainagonga, akasema ya ruasa, jamani kichwa. Siku 13 tu kaugua au 11 kafa huyu bwana Saad. Akawa ashapata nafuu, akaja kumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaishi baada ya hapo miaka 70. Umeona mambo hayo? Na akaenda kupigana vita vya Qadisia kama alivyosema Mtume, wengi watanufaika, Waislamu walipata mali nyingi kupitia yeye, kasababisha ushindi. Wayadhuru bika akharina, na wasoko Waislamu wakapata hasara kupitia yeye, na bado alifia alizikiwa pale pale Maka, hakuwa kwenda kufanya hijra. Hakwenda kufanya hijra. Sawa Shemakiri. Sijui sasa wale wanaosema wameliona kaburi la Sayyidina Saadi huko China, sijui hata ni kaburi gani ile bwana. Sijui. Kaburi kama sita nao wanafunzi wake. Huyu bwana huyu sikafa Maka jamani au? Haya, pengine ndio hivyo, pengine tumekosea sisi. Tamam. Sasa pia tuna mzee wetu kipenzi chetu Sheikh Abubakar aliumwa mpaka hapo alipokaa Sheikh Umar akaja akanambia, Sheikh, nimekuja munisomee, lakini naona umri wangu ushaisha. Kweli ana miaka 70 sasa hivi, akisumbuliwa na tezi dume. Sasa hivi mimi umri wangu ushaondoka, na roho yangu tokea jana inaniambia mimi nitaka kufa. Tukawa tunajadili lile jambo lake. Sheikh wangu mmoja aitwa Sheikh Nasoro Kombo akasema, unajua hawa masharifu wana habari. Nikamwambia ni kweli, lakini wamekosa habari za kufa mitume, ajue sharifu huyu wa Mombasa. Nikamwambia hapa unanitatiza mimi, msimamo wangu huyu ana wasiwasi wa shetani na anayekufa asemagi baba.
Njoo upate Qur'ani tukupe maneno ya faraja, utasimama inshallah. Akapata kisomo vizuri Sheikh. Lakini miongoni mwa waliokuwa kimnasihi ni ndugu yake mdogo wake wa mwisho mwisho wa kike, akimwambia kaka ufi, kaka wewe utapona mzima, mbona mama yetu bado yupo, ndo ufe wewe? Wallahi ninavyokuambia alipona kweli Sheikh Abubakar. Ni mwezi uliopita tu kapona. Yule mdogo wake kaumwa ndani ya mwezi tu, tumemzika jana, na yeye ndo aliingia kaburini, yeye ndo aliingia kaburini Kisutu. Umeelewa jamanini? Kuna shekhe simtaji, ni katika miongoni mwa mashekhe wasemaji wakubwa tu Tanzania. Nilimsikia katika mawaidha yake akisema hivi, babu yake alikuwa sakarati. Hata bibi yake akamwambia kamsomea Yasini babu yako anaondoka. Alipofika pale akasoma Yasini wal Qur'ani yote mpaka ikakamilika. Basi babu ndo kakata moto tena, moyo hakuna kupiga na hivi. Kwa hiyo kupitia kitendo hichi wakashona na sanda, akaoshwa. Sasa wakati wa kuingizwa kwa sanda, sanda kidogo inashonwa kidogo, kufungwa fungwa, si wakamtoboa bwana akakurupuka. Katobolewa na ile sindano imemchoma. Hai, jamani vipi? Kumbe hajafa. Basi kilichotokea hapo, mzee yule ikawa ndo bakora yake, akiingia msikitini atoki alfajiri mpaka lakini nyuma yake kwa nje ya nchi waliokuwa nayo, shekhe yule anasimulia, anasema walilia, walipewa taarifa usiku ule kwamba kesho mje mazikoni, baba yenu kafariki, alosafiri kasafiri. Wamefika pale na kila mmoja kamuona na kalia, baba ndo umeondoka. Haya, baba kaamka. Alipoamka yeye baadaye kazika watoto wake watatu ambao walishamlilia. Kwa hiyo nataka kusema hata kama upo kitandani usiseme nimeisha, hujaisha bado. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Mungu. Nabii Allah Yakubu aliwaambia watoto wake, nimempoteza Yusuf, nimempoteza Ibn Yamini, lakini nendeni mkawatafute. Wala taiasu min rauhillah, msikate tamaa na rehema za Mungu. Innama la yaiasu min rauhillah illa alqauma alkafirin, hawakati tamaa na rehema zake Allah, labda wapinzani wake. Lakini Muislamu usikate tamaa, ukiumwa jitibishe, muombe Allah. Leo kuna baadhi ya watu wamepatwa na maradhi baridi, maradhi ya stroke, saktatu dimaghia, maradhi ya shalal, maradhi ya kupooza. Maradhi ya kupooza kwa lugha fupi ni maradhi ya kufa upande mmoja, yani mtu kafa lakini kafa upande mmoja. Na baada ya kupooza watu wamemwambia mengi ya maradhi bwana, ukishapigwa kunyanyuka hapa baada ya miaka 10, na kama ni mwanaume ndo si mwanaume tena, na wengine washaombwa talaka wakiwa kitandani. Lakini tunayo historia ya watu wamepata stroke na hivi sasa ni story, wala humjui kama alishawahi kupata maradhi kama hayo. Na haya maneno ya kuambiana kwamba mtu akipigwa na stroke tu shekhe anakufa, si kweli. Si tumewaona watu wamepatwa na maradhi ya stroke zaidi ya mara mbili mara tatu. Na stroke ziko za aina nyingi, lakini yale yale tu, kuna zinazosababishwa na mashetani, kuna zinazosababishwa na mishipa tu ya pressure zimepanda mpaka ikapasua mishipa. Kwa hiyo kupitia matatizo haya ni maradhi ambayo yanatokea. Vitu tu vya kujiepusha na maradhi haya baridi, tunaita maradhi ya kiharusi. Usipende kuwa na uzito mkubwa sana, alafu fanya fanya mazoezi, alafu kaa sehemu zenye hewa, alafu punguza punguza vitu kama ghadhabu, hasira hasira. Haya yote yanasababisha, na jichunge pressure yako, lakini jifanyie check up mwili, usikae hivi hivi tu. Unaweza ukakuta kuna madudu, kuna mwili unakutafuna lakini wewe hujui. Waone wafamasia, Angalia afya yako, sio kila saa tu mimi saa nyingine najisikia vibaya, sikia kichefuchefu, hii hali inanitokea, lakini hufuatilii, unakaa kaa tu hivi, huwezi ukajua mwili una tatizo gani. Siha ni kitu cha kulindwa sana. Kwa hiyo yule mtu ambaye amepatwa na maradhi haya leo, inshallah tumemsogezea dawa pieces zisizopungua 5. Dawa ya mwanzo inaitwa Shullat. Shullat ndio uko kupooza kwenyewe. Haya ni maji haya ambayo ni maji mazuri yaliyochanganywa na kivumbasi dume safi kabisa. Hii dawa imeingizwa na miti kama ya mvuti na pakanga na fivi. Ni vitu ambavyo vinatia nguvu. Hii dawa hii ukiinywa automatical inaondosha uchovu wote mwilini, na mtu wa maradhi ya stroke inamsaidia sana, hususan akimbilia katika mishipa. Hata mtu mwenye maradhi ya kisasa akitumia dawa hii inamsaidia, inaongeza CD4 mwilini, wadudu wale wanauawa. Kwa hiyo mwenye maradhi ya kiharusi Shullat asiache kuitumia. Lakini wakati akiwa anatumia Shullat, ile mishipa ilolala lazima ichuliwe, na vitu vinavyochua ni kafuru. Kuna zile kafuru original, vile vidogo vidogo kwa ajili ya kuchua, vikichanganywa na vitu kama menthol, vikichanganywa na vitu kama umeona Alexander. Hizi ni dawa za kuchua ambazo hichi kidawa kidogo ndani yake kimewekwa hizo dawa, kinaitwa Ashalali. Sawa. Hizi ule upande iwe ni mdomo, itakiwa mtu achuliwe kwa nguvu kidogo, ingie kwenye mishipa, na yenyewe inachonyota inaingia kwenye mishipa, inamrudishia mtu ambaye amepata stroke, mbali ya mazoezi, lakini lazima apate dawa za kuchua. Zile dawa zinasababisha vile vidole kuanza kuachia taratibu, zinasaidia sana. Lakini pia ndugu yenu ambaye amepoza apate dawa hii ya kunywa ambayo inasafisha tumbo lake na inampa appetite ya kula. Lakini pia kwa ndani kwa mimea yake iliyowekwa inatibu ile mishipa iliyokatika na kupasuka. Kuna vitu vimepasuka ndio maana kalala. Kwa hiyo hii itasaidia pia mdomo kurudi sawa, itasaidia jicho lile kufunguka, itamsaidia kuanza kutaharaka. Lakini pia hii itamsaidia kupunguza maumivu, maana vile viungo vikianza kupona vinauma vile. Ile kuuma kwake sana ni alama ya kuanza kuunga, so ilikatika ile mishipa. Mwenyezi Mungu atuondoshee mateso haya, na wale ambao wapo katika mateso hayo, subira na kutumia dawa na mazoezi ndio mpango mzima. Lakini wapate dawa ya steaming, lazima wapate dawa ya mvuke, yachemshwe maji ya nguvu kabisa. Mtu achemshie hii dawa inaitwa Minfauj. Hii itaingia mpaka atatokana na jasho, mumfunike, atasikia vizuri tu binafsi, inaondosha homa homa. Lakini mtu ndo akishakaa chini anatokea mengi ndani yake. Kwa hiyo pia dawa ya steaming hata kwa sopoza hii inamfaa. Hata kwa sopoza ni dawa ambayo inamfaa sana. Dawa ya mwisho kwa mtu ambaye amepata na maradhi baridi ni mafuta haya. Haya mafuta yanaitwa Saktatu Adimaghia. Yanamsaidia sana mtu alopoza, hasa kama stroke yake imetokamana na mashetani au ana wasiwasi wa shetani, anapiga miayo mara kwa mara, basi haya apakwe mwili mzima, hasatan apake zile sehemu ambazo zimepoza, itakuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo dawa zetu za maradhi haya baridi bila shaka zitakuwa dawa 5. Hizi hapa dawa 5. Hizi hapa dawa 5. Dawa ya kwanza ni Shullat, dawa ya pili ni Hulqum, ya tatu ni Minfauj, ya nne ni Ashalali, na dawa ya mwisho ya 5 ni hii dawa inaitwa Saktatu Adimaghia. Inshallah ukizipata hizi dawa biidhnillahi alkarim zitakusaidia popote pale ulipo. Tutakutumia na tushazituma karibia kote nchini. Zishawahi kufika China, zishawahi kufika Netherlands, zishawahi kufika Thailand, zishawahi kufika Marekani, zishawahi kufika Uingereza, na zinapita kote, hazina shida. Zinatoka kiuhalali hapa kwetu na zinafika huko, na ziko sealed kwa sababu ya usalama. Sasa kupata huduma hii, angalia namba hizi zilizokuwepo mbele hapa. Waliokuwepo Dar es Salaam, njoo Buguruni Rozana, tupigie. Ukifika hapo stendi tupigie simu.
Ukifika hapo wewe tupigie, hatujaweka mabango. Lakini pia ukiingia katika YouTube zetu, ukiingia channel Othman Maiko Online TV, kuna location jinsi ya kufika nyumbani kwa Sheikh Othman Maiko. Pia ukiingia katika online hiyo utapata. Ya kwangu ni haya tu, nilikuwa na waasa katika afya, lakini pia nimekutieni moyo, kuumwa si kufa, jitibisheni. Na la mwisho la kwangu, mgonjwa akiumwa muda mrefu alafu akafa, msichukie kwamba kateseka. Kwa muda mrefu alioumwa pia atakuwa amepata msamaha wa madhambi. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.